Mimi naitwa Isaiah Muthengi aka Kindiki Junior, na mimi nina furaha kubwa sana kufika hapa Bunge la Mwananchi Githurai Official. Nina mambo machache ambayo nataka kuongea. Jambo la kwanza, mimi kwanza napongeza Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kuenda kuungana na wale viongozi wengine wa kimataifa ama wa mataifa mengine kule Marekani kuweka sahihi ule mkataba ama ile peace treaty ili tuunganishe wale ndugu zetu wa Kongo wawe na amani, na ni jambo nzuri kwa kiongozi wetu kuongoza taifa kuona kwamba bara la Afrika lina amani. Nirudi hapa nchini, kuna watu ambao si wanademokrasia, watu ambao hawezi kubali kushindwa. Ni vyema tuwe wanademokrasia wa kukubali kwamba asijekubali kushindwa sio mshindani. Inakuwa hivyo, na mimi nawaonea huruma watu ambao wamebwawa kule kwenye by elections ama uchaguzi mdogo especially kule Mbeere North. Mimi nataka kuwakumbusha bana, naibu wa rais ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki ni wakili. Mimi nawakumbusha Profesa Kithure Kindiki, His Excellency Professor Kithure Kindiki is a lawyer, an international lawyer on human rights. Kwa hivyo kama mmemwaweza kwa kisiasa, sasa mnaenda koti kufanya nini? Mnaenda koti kufanya nini? Mtampata hapo. Mtampata hapo. Is a lawyer. So mjipange, mjipange kwa sababu naona mambo si mazuri sana. Mjipange kisiasa na kisheria vile vile, kwa sababu ulisema mwenyewe watu wako ni watu ovyo ovyo. Number two, I want to speak about ODM as a party. ODM as a party. Mheshimiwa mwenda zake baba wa taifa, jana nao baba wengine wanaitwa baba wa kijiji hapa.
Babu yangu.
Eti wanasema ni wengine ni baba wa kambo. Bana, kuna watu wako na madharau. From the book of, kuna literature, kitabu cha fasihi ambacho kinaitwa Caucasian Chalk Circle. Wacha niwafunze kidogo. There was a governor, Governor George Abashwili.
Odiro Msando.
There was this other brother of his. His brother alikuwa anaitwa Asen Kazbeki ama Fat Prince.
Asen Kazbek.
Huyu Governor George Abashwili from the book of Caucasian Chalk Circle alikuwa na bibi, alikuwa anaitwa Natela.
Natela Abashwili.
Because alikuwa gavana, alikuwa na wafanyikazi, alikuwa na house girl. Na huyu house girl alikuwa anaitwa Grusha Bashinanze. Naona kuna mbunge hapa ni kama amesoma. Thank you my learned friend.
Tulikuwa naye darasa moja.
My learned friend, thank you. Naona anajaribu kufuata mwalimu wake ni mzuri. Kwa hivyo huyu gavana wakati vita ili erupt, huyu ndugu yake akitaka kumtoa kwa uongozi during Easter holiday, huyu bibi yake Natela alikuwa egocentric, alikuwa materialistic. Eti yeye hata kujali mtoto wake mdogo. Aliacha mtoto wake mdogo akatoroka na vitu za ujinga tu. Akatoroka na vitu za ujinga. I'm telling you. This house girl, Grusha Bashinanze, alichukua yule mtoto akastruggle na yeye katika maisha ambayo nchi ilikuwa na vita, akimnunulia chakula, maziwa ili huyu mtoto apone, ili huyu mtoto anusulike. I'm telling you, it happens that ikakuwa ni kesi, huyu mtoto amuliwe, apatiwe the biological mother ama the Grusha, I mean the maid who is nurturing the child. The judge was very clever. He used the Solomonic wisdom, Judge Azak. I'm telling you, what there is shall go to those who are good for it. This seat, this position of Deputy President of the Republic of Kenya was never, it has never been good for Rigathi Gachagua.
Kweli.
It was good. It is good for Professor Kithure Kindiki. That's what I'm saying.
Abraham.
What there is shall go to those who are good for it. Kujeni koti tuwanyoroshe kama vile tuliwanyorosha. Wembe ni ule ule. Thank you very much.
Sheria tuko naye.
Mtu Dr. Boni Khalwale, the bullfighter, I Gamal voted ODM Everyone, kuanzia kwa president mpaka kwa MCA, but kwa senator nilivote UDA. I voted for you. There is no debater in this country mwenye anakushinda. Ulipeleka Kimunya nje, ulipeleka Kimunya wakati wa scandal nje, umepeleka watu. We know your debates. Tunajua kwamba you've been fired not because of kura za Malava. Umekuwa fired kwa sababu you've stood the grounds. Umestand the ground kuface the government na kuiambia ukweli. Kuanzia na mambo ya Shakahola. Kuanzia mambo ya Shakahola, that's when your problem started. When MPs went to probe Pastor Ezekiel, you stood na ukaambia Wakenya kwamba walilipwa pesa kwenda kuprobe Pastor Ezekiel. And from there, umeambia juzi Murkomen, ukamwambia kwamba is incompetent to be in that ministry. Even Cherargei alisema the same. You've been fired because umekataa kukaliwa. And for the lawyers in the house, me included, ni kwamba the problem with we lawyers, the problem with we lawyers ni kwamba tuko na watu pale mbele, mmoja anaitwa Bure, mwingine anaitwa Kabisa. Mungu tu mbaya sana. They are even they don't know themselves. Wote wanajiita number 3. Mudavadi anajiita number 3, huyu anaitwa number 3. Na ningependa kuambia Waluhya, kwamba do this. Kujeni nyuma ya tent, panganeni nyuma ya Honorable George Natembeya Commando. Jipangeni nyuma ya George Natembeya Commando. You plan Western Kenya politics. Western Kenya politics. Kila jamii inajipanga. Wakikuyu wamejipanga na Rigathi Gachagua, Wakalenjin wamejipanga na William Ruto, Wajaluo wanajipanga na Oburu Odinga,
Na William Ruto, na William Ruto.
Lakini wanajiita mayatima, wameenda kwa mjomba wao William Ruto.
Achunge kwanza.
Wasomali wamejipanga na watu wao, Watharaka wamejipanga na fire si fire.
Baya.
Watu wote wamejipanga. Sisi Waluhya tunabaki wapi? It is right time. Na mimi nashukuru sana Bwana Natembeya na watu wa Kabuchai, kwa sababu kando na serikali mzima kuleta empowerment Kabuchai kwa nyumba ya Wetangula, mliamua kuvote for an independent candidate. One thing to the government. One thing to the government. Nimefurahia sana nikimalizia to the government, one thing ni kwamba what is democracy? President Ruto, ukiingia ulituambia kwamba hautafanya vile vitu Uhuru alifanya. Tunaona kwamba your friend, the proposed Deputy President 2027 Gladys Wanga amefuta watu wote ambao walisupport Charles Aroko. Tumeona wewe umetoa Boni Khalwale kutoka kwa Chief Whip. Tumeona MCA elect Kabuchai ametolewa barua kwamba kuna makosa aliiba 2019. Amesamoniwa with the DCI. Where is democracy? Kwani hatuwezi tukatofautiana kimawazo? It reaches a time where Kenyans will decide kwamba we are not determining our fate through election, but we are determining our fate through war. Kwa sababu gani? Inafika pahali wa Kenya wanachoka. If, and I'm telling you this, the Gen Zs are coming. Say they are adults, they are facing the pressure of lack of money. These Gen Zs are tough. Walituonyesha sign. 2027, if you joke around, these 20 Gen Zs will not even vote, but still will determine. Wale tunaandika kwa majeshi na wapi na wapi, they will determine the fate of this country. Mkikataa kudecide through election, they will decide the fate of this country through otherwise means. Asanteni.
Bunge power. Wow. Ni engineer mjukuu wa Raila. Leo kuanza hii mambo ya IEBC. Nimeona Kenya Human Rights wakisema pale polling station kuna watu walipiga hata picha zile kura walipiga. Ningeomba IEBC na security, kama kuna watu walifanya hivyo, hao watu watafutwe. Hiyo ni kukosa heshima na kukosa ile uwazi Juu election inakuanga uamuzi wa mtu, inakuanga privacy. Hiyo ni kukosa hiyo privacy. So wale walipiga hizo picha ni hatia na watu wacha washughulikiwe vilivyo. Ingine ningerudi kwa Gachagua. Gachagua, umeambia kina Sifuna, Babu Owino watoke ODM. Wacha kutapeli au vijana. Unatapeli hao vijana watoke pale mahali wako na nyumba, wakuje kwa nyumba, utawapanga vile unataka. Wacha kutapeli, wacha kulaghai wengine, wacha hao wabaki hapo. Kama wewe ni kiongozi mzuri, kiongozi mzuri sio lazima kiongozi yeyote aingie kwa chama yako. Hata kama ni mzuri aje, wacha akue kwa hiyo chama, atetee, atafute viti anataka kwa hiyo chama. Hiyo ndio haki na hiyo ndio democracy. So ukiadvise Babu Owino, wachana nayo. Na ile kitu ningeambia Babu Owino na Sifuna ni kwamba mkijaribu mtoke ODM muende kwa hiyo DCP Nairobi, msahau. Siasa yenyu itaishia hapo hapo. Kaeni mahali mlianzia. Mlianza na ODM, kulikuwa na vyama vingine. Mbona mkwenda kwa hizo vyama vingine na mbona wakuwa na watafuta wakati huo? Saa hii ndio mmeiva, mnaambiwa mtoke hapo. Msijaribu muondoke. Na ingine, huyu mama anaitwa Wanga. Kuna siku nilisema usikuwe so cheap. Wanga, umekuwa so cheap ambayo wewe hata sijui ungekuwa msichana hata saa hii hata vijana wangekuogopa. Hakuna kijana angekutamani. Juu msichana mzuri ni yule akiulizwa jina yake anasema anadanganya. Lakini wewe umekuwa cheap, ukiulizwa jina yako unasema jina yako mpaka unasema tayari nakupenda. Wewe Wanga, wacha kukua so cheap. Wewe kama uko mall, sisi hata kama tunaenda na Ruto hatuwezi tamani tukue so cheap, unawekwa on sale ambayo wewe hujui bei yako ni ngapi, wewe unafanya biashara. Wewe Wanga, koma. Umenyang'anya deputy wako mamlaka. Tunajua vizuri huyo deputy wako alifanya uchaguliwe. Leo hii unafukuza huyo deputy wako, unamnyang'anya mamlaka. Wewe tunajua wakati.